Shangazi. Shangazi sasa unataka. Shangazi unataka mimi njaa inauma. Tena shangazi njaa yako mia inaguruma guguruguru. Guguruguru inaumia hapa. Hata mtaka nimekaa baba akaniambia hivi, nenda kadai chakula, sasa nimekuja nataka chakula. Njaa inauma.
Wewe hebu jiangalie kwanza, unaona muda wote watu wanafikiria kula. Watu sisi tuna mambo yetu kichwani imetuchanganya. Eti shangazi, shangazi hapa. Pumbavu mkubwa, hebu toka.
Mama, leo nimekaa nikawaza maisha yangu,
Ah, mbaya hiyo. Utaka malipo njaa inauma. Tumeona fanya kulia guguruguru. Guguruguru. Naenda kusema kwa baba. Shangazi una roho mbaya. Una roho mbaya shangazi, unaninyima mimi chakula. Na mwenzako baba naonana naye kila siku usiku.
Nilipokuwa mdogo sikujua,
Namwambia. Tena namwambia.
niliona tabasamu, sikujua machozi yako. Nililala salama kwenye mikono yako. We ukikesha ukifikiria kesho yangu, ulikosa yako ukaniwekea mimi, ukaumia lakini ukasema mwanangu yuko sawa.
We kaka Nkungutanga. Kaka Nkungutanga.
Naam.
Kaka anarudi kaka. Kaka si unafanyaje sijui anarudi kaka.
Sikuelewi, anarudi nani?
Kaka Shei anarudi.
Nini?
Ndio hivyo ndio nimeshakwambia kaka anarudi.
Dada uko serious?
Wah, hapa nilipo mimi mwenyewe mpaka nimechanganyikiwa, nipo serious, kanipigia simu muda huu huu.
Dada, inawezekanaje? Kwa sababu huyo yuko katika masomo na muda wake kurudi sio sasa hivi. Iweje sasa hivi anarudi? Hebu dada fikiria. Wewe na mimi mambo yetu tutawekaje mpaka dakika hii?
Kaka mimi mwenyewe limenishangaza vile vile yani. Ndio maana nimekuja kwako kaka yangu ili tusaidiane tunafanyeje kuhusu hili jambo.
Yes. Dada, nimepata idea.
Niambie.
Sogea.
Kupenda kuliko maneno yavyoweza kusema.
Kaka, inawezekana kweli hicho kitu?
Hilo linawezekana.
Kweli kakangu?
Serious.
Haya, kweli mtoto wa kiume wa kiume.
Dada sikiliza, wakati mwingine huruma si malezi.
Ah.
Umenielewa vizuri? Dawa yake ni hiyo tukumaliza.
Haya, nakuachia wewe kakaangu. Haya, mimi nakuachia kaka, mimi naenda.
Haya dada.
Haya.
Ulibeba mzigo ambao haukuwa wako, ukapambana na dunia kwa ajili yangu. Na leo nikitazama nilipotoka, naona jina lako kwenye kila ushindi wangu. Mama, kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha muda,
Wanangu, nimewaiteni hapa. Nia ya mazumuni kuwaiteni kwenye kikao hichi, yaani na masikitiko makubwa, au mambo hapa yameshaharibika. Shei kesho anarudi.
Rudi Shei.
Wow.
Yaani wewe hauna akili wewe, unachikelea dada anakuja. Unajua ujio wake. Shei anakuja, anakuja kuchukua mashamba, anakuja kuchukua nyumba, sisi tutatafuta sehemu pa kukaa. Wewe unachekelea, unajua ujio wake. Yaani hapo mambo yote yashaharibika. Na ukosefu wako wa akili.
Eti kaka. Yaani mtu akija, maanake amekuja kufuata hizo mali zenu ambazo mnazizongelea nyinyi. Mtu kafunga safari zake huko anakuja kututembelea, alafu mnasema eti anakuja sijui kuchukua hizo mali. Eti kaka ndio hivyo?
Wewe unafikiri sisi tutakaa wapi? Tutalala wapi? Au unachukulia mambo kirahisi rahisi? Yaani hili sio jambo la kirahisi rahisi wala sio jambo la kuchekesha. Yaani haya mambo ya serious. Umemwona huyu ndugu yako? Yaani ndugu yako hana akili, hebu mwambie.
Mama,
Siku zote waga nakwambiaga mimi. Huyu mwanao sio kumshirikisha kwenye vikao vyetu. Shei anarudi, Shei anarudi, unachofurahi wewe nini? Unachofurahi wewe nini? Akirudi hapa tunakuja kukumbuka ndio kama hujui. Chonde chonde mama, kaa na mwanao kiasi kunakwambia ongea naye huyu mwanao, utakuja kumbuka wewe. Mama eh. Ah. Mimi kama ndio hivi, bora nikatafuta hela tu bwana mama. Ah.
Hana akili, unafikiri sasa tutafanyaje? Maanake nyumba itapokuja kuchukuliwa, mashamba yatapochukuliwa, sisi hata pakulala hatuna. Yaani hapa nilipo mimi unavyoniona sielewi mpaka sielewi tena. Hivi ngoja kwanza nitoke. Maanake naona mnanivuruga.
Mali za ulisi kwa ndugu lawama, au ndiyo yale kuwa uyaone. Mkipata wala nafasi hata kwa mizimu,
Huyu mwanangu atakuniambia chakula chote hichi. Ndio mmemaliza chote unibashia mjengo mtupu.
Kilikuwa kidogo.
Wewe tena noro wako. Umekula chote hivi hata kaka yako umemwekea huko ndani?
Ndio nimemwekea.
Ah, kumwekea acha mimi nilambe lambe hichi, tutajua baadaye. Nikalamba lambe.
Shangazi.
Kiaje, unaita ndondo cha wapi?
Shangazi, mwenzako njaa inauma.
Shangazi, njaa inauma. Wow.
Hapo shangazi bana. Njaa inauma mie. Shangazi, mimi nina njaa. Nataka kula hata kidogo tu.
Hebu kelele, acha kunichemchemia. Hebu toa na ile kono lako chafu.
Mama mwache bana.
Nimwache nini? Wakati ndondocha zinatoka kwa chooni ninakulaumu.
Mimi sijala.
Yaani na ikiwezekana humu hata humu ndani kukaa pamfai. Twende bora tutoka tupe mtaani. Hebu sogea.
Sijala.
baba na mama na wasalimu, hali ni mbaya ya kila siku. Mali za ulisi zinatugharimu kwa wale ndugu uliowaamini.
Yaani nyinyi mnanipotezea mudi. Nimwache yale kidogo, nimwache yale kidogo nini? Yaani kwanza ikiwezekana humu ndani humu. Yaani atoke kabisa nje akakae nje, astahili hata kukaa kwenye nyumba. Mpumbavu. Kwanza nyanyuka hapo uondoke.
Sijala.
Hebu toka hapo unanitia kelele.
Nataka kula.
Nimekuambia toka. Toka.
Mama hivyo ndo nini jamani?
Tena nitakutupia mpumbavu. Yaani bora chakula kimwagike kuliko kula ndondocha kama wewe. Mpumbavu.
Sasa mama hivyo ndo nini jamani, si unamwacha tu anakula kidogo.
Mpumbavu. Alafu wewe sitaki nisikie hayo maneno yako. Hivyo ndo nini ndo nini? Hujui au unachokifanya?
Ha.
Yaani mimi hapa nafanya na maanisha, so mimi ni mgonjwa wa akili.
Sasa mama unamwaga chakula kwa sababu kaka anataka kula. Jamani, sio vizuri hiyo roho mbaya.
Wewe sitaki kusikia mambo yako.
Sasa mama unamwaga chakula kwa sababu tu kaka kaja kula hapa.
Yaani bora nimwage kuliko kula lile ndondocha, mpumbavu mkubwa.
Sio vizuri bana mama. Hiyo roho mbaya.
Hebu kwenda na wewe hapo, usinitie tie kero hapo. Wewe mpumbavu nini? Hata kuniletea mimi mpumbavu. Yaani nalazimisha mimi na ndondocha. Mimi naweza nikala na ndondocha mimi? Tena ikiwezekana uondoke huko nje, mtoe kabisa huko nje, ustahili hata kuingia humu ndani na istahili hata ukae humu ndani, mpumbavu. Unaniletea kila saa habari zako eti kutwa shangazi, shangazi. Mimi nawezekana mimi nikala na ndondocha.
Au ndio ukipewa ukilema utapewa na mwendo, imekuwa kelo. Shangazi na baba mdogo, mama na baba kuondoka, mlituachia pengo fa. Mali za ulisi kwa ndugu lawama, au ndiyo yale kuwa uyaone. Mkipata
Mkubwa. Ni mkubwa. Mkubwa. Ni mkubwa. Mama.
Niambie babangu. Karibu.
Asante. Ni mkubwa bwana. Mimi leo nimehangaika yangu huko nimechoka, nimeona bwana nipitie hapa nyumbani. Na sasa mimi mama nimepitia kwa mtaalamu. Na dawa nimepewa kule nije nikupe wewe. Sawa? Lakini masharti yake dawa uweke mlangoni. Hakikisha mtu wote asikuone mama.
Mwanangu umetokea kwa mtaalamu?
Eh mama. Sasa hapo tusipoteze muda. Kwa sababu hamna mama.
Hamna mtu wote, niko peke yangu, niko
Mama, zingatia masharti. Chini ya mlango pale taratibu asikuone mtu. Sawa mama.
Haya mwanangu. Hapa kiharibiki kitu. Nitajitahidi, nitafanya kama alivyosema mtaalamu.
Sasa mama, ni kile kilango.
We nawe libegi tena bado kaliweke ndani mpaka libebeshe. Basi bado kaweke chumbani kwako mpaka nikuwekee mimi.
Hapo kwa washikaji kidogo. Niwekee mama, napita hivi nenda kwa washikaji pale kidogo afu baadaye nitarudi basi.
Haya mwanangu.
Mpango wa msosi basi mama, njaa inauma.
Haya mwanangu, mimi nipo ndani napika.
Ah, mama mimi natoka basi.
Haya baba.
Ah.
Nimefurahi sana jembe langu. Kuwa na watoto wa kiume wakati mwingine tunajivunia. Wakati wa watoto wa kiume wakati mwingine yani mnafaa.
Machozi yako nililala salama kwenye mikono yako. We ukikesha ukifikiria kesho yangu, ulikosa yako ukaniwekea mimi, ukaumia lakini ukasema mwanangu yuko sawa. Ulipitia mengi bila kulalamika, kwa sababu tulitaka nione maisha. Leo nimekuwa sasa naelewa, kila hatua yangu ina historia yako, kila nilichofikia mama, kuna sehemu yako ndani yake. Mama, asante kwa yote, kwa mapenzi na mateso uliopitia. Asante kwa machozi yako ambayo mimi nilikuwa siyajui. Mama, kama nilikukosea nisamee, kama nilikufanya ulie nisamee. Moyo wangu leo unasema mama, nakupenda kuliko maneno yavyoweza kusema. Ulinifundisha kusimama nikianguka, ukanipa nguvu nilipokuwa sina. Watu mlichotuachia kitutunze, ndugu wa kutusimamia nao wamekipenda. Mateso nayopitia ingekuwa njia, mngekuja kujionea. Mlituacha jana hata leo. Mama, leo nimekaa nikawaza maisha yangu, nikakumbuka ulivyopambana kwa ajili yangu. Kama si wewe, sijui ningekuwa wapi. Nilipokuwa mdogo sikujua, niliona tabasamu sikujua.